Yes, mamlaka ya usimamiaji wa ligi wameshaweka wazi kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo, moja ya mechi nzito kwelikweli barani Afrika, na ndio mechi top yenye ubora wa hali ya juu, na ndio mechi inayofuatiliwa na watu wengi zaidi ni dabi ya Kariakoo, hata wale ambao sio wapenzi sana wa mpira, lakini Simba na Yanga anapocheza basi huwa wanajivuta katika viwanja au television kwa ajili ya kuangalia dabi hii bora kabisa. Sasa mechi hii inakwenda kuchezwa tarehe 16 Septemba, itakuwa siku ya Jumanne, yes, katika uwanja wa Mkapa. Sasa kuelekea mchezo huu hapa, tunafahamu kwamba ni msimu mpya wanakwenda kuanza kwa sababu ni ufunguzi wa msimu wa 2025 2026, na tunapozungumza tupo katika kipindi cha dirisha la usajili, licha kwamba usajili wa wachezaji wa kigeni tayari ulishamalizika tangu Agasti 15, lakini bado wachezaji wa ndani wanaendelea kusajiliwa, hivyo dirisha bado liko wazi. Na kuelekea mechi hii tayari hizi klabu za Simba na Yanga zimeshafanya usajili mwingi mpaka sasa hivi, kwa maana nyota wengi wameshaingia katika vikosi vyao kwa kila upande ili kuendelea kujiimarisha na kuwa bora zaidi. Sasa hapa niko na bato, yes, niko na mechi ndani ya mechi, yani ndani ya dabi ya Simba na Yanga kuna mechi za wachezaji kwa wachezaji. Wachezaji hawa ni wachezaji ambao wana mahusiano, wanafahamiana vizuri katika safari zao za maisha huko walikotoka na wanakutana hapa. Bato hizi ni nani na nani? Basi twende tuziangalie nani na nani ambao wanakutana katika uwanja, lakini walio kukutana huko ilikopita. Yes, bato ya kwanza ni kati ya Moussa Balla Conte, kiungo wa Young Africans, dhidi ya Alassane Kante, kiungo wa Simba Sports Club. Hao wote ni viungo wa ulinzi, uwezekano wa kukutana katika pitch ni mkubwa sana. Wote ni nyota ambao wana material ya kuanza katika timu zao, hivyo tutarajie hii bato wakikutana kiungo cha ulinzi na kiungo cha ulinzi wa upande wa pili watakapokutana katika dabi hii ya Kariakoo. Sasa hao mahusiano yao yako vipi? Alassane Kante huyu anatokea Senegal na Moussa Balla Conte anatokea Guinea. Wote wanatokea Afrika Magharibi, lakini hoja ni kwamba wote msimu uliopita walikuwa katika ligi ya Tunisia, hivyo walikutana katika zile mechi za ligi, Balla Conte akiwa na klabu Sfaxien, lakini kwa upande wa Alassane Kante alikuwa upande wa SC Bizertin. Yes, kwa hiyo ni viungo ambao wakikutana inakuwa sio mara ya kwanza, tayari wanafahamiana, na sio tu msimu uliopita, hata wa nyuma yake pia walikutana katika ligi hiyo hiyo ya Tunisia katika michezo hiyo ambayo walikuwa wakikutana takriban michezo minne wamekutana. Sasa hiyo ni bato ya kwanza. Bato ya pili inamhusu Moussa Balla Conte dhidi ya Nabi Kamara. Yes, hawa ni nyota wawili ambao wote wamepita klabu Sfaxien na wote ni raia wa Guinea. Yes, Sfaxien wamekuwa wakiscout sana wachezaji wao kutoka Guinea. Hawa ni miongoni mwa hao wachezaji ambao wametoka Guinea na kujiunga na klabu Sfaxien ya huko Tunisia, Sfax. Sasa wamecheza katika klabu moja katika roles mbalimbali. Moussa Balla Conte alikuwa akicheza kama kiungo wa ulinzi, lakini Nabi Kamara alikuwa anacheza katika kiungo cha ushambuliaji, sometimes kiungo cha ulinzi, sometimes kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo ni nyota ambao wanafahamiana. Hizi ni zile picha ambazo ukiona labda wamekutana kwa namna yote ile uwanjani, wamepeana mikono, wamecheka pamoja, au mechi imeisha, wanabadilishana jezi, wanaongea, basi sikuchanganye kabisa, ujue kwamba hawa ni ndugu, wanajuana vizuri huko walikotoka, na good thing ni kwamba wote ni taifa moja. Lakini bato nyingine ya tatu inamhusu Moussa Balla Conte pamoja na Musa Kamara. Yes, hao wote ni Musa Musa waji na hawa wanakutana katika hii mechi. Walikutana wapi hawa? Hawa walikutana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Guinea. Balla Conte, Musa Kamara Pinpin amekuwa kwenye kikosi cha Guinea kwa miaka mingi tu amekuwa akiitwa, lakini Balla Conte aliwahi pia kuitwa akiwa anacheza Sfaxien kwenye kikosi cha Guinea kwenye kampeni za kufuzu, kwenye kampeni za mbio za kufuzu fainali za AFCON. Kwa hivyo walikaa pamoja kambini, walizungumza lugha moja, na hawa wote ni tembo wa taifa, yani ni Syli National, jina la utani la Guinea. Hivyo.
Hawa wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo any coincidence ambayo utaiona uwanjani kwa nyota hawa, basi ujue ni nyota ambao wanafahamiana vizuri. Lakini bato nyingine ya nne inamhusu Andy Bobwa Boyeli na Joshua Mutale Budo. Yes, hawa ni nyota kutoka katika mataifa mawili tofauti. Boyeli anatokea DR Congo, Joshua Mutale anatokea Zambia, lakini wote kwa pamoja wamecheza kikosi cha Power Dynamos Ava Yellow, one of the best club kwenye misimu miwili nyuma hapa. Ilikuwa ni Power Dynamos hatari kweli kweli, unachukua ubingwa wa ligi kuu ya Zambia, MTN Super League. Joshua Mutale anaingia kwenye kinyang'anyiro cha best upcoming na Andy Bobwa Boyeli anachukua tuzo ya MVP. Yes, anachukua tuzo ya mfungaji bora 22 23 hapo. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa na partnership nzuri. Msimu uliopita tu wa 2024 25 ndo walimwagikana. Boyeli alikwenda Sekhukhune United ya Afrika Kusini na Mutale akaja Tanzania. Kwa hivyo ni reunite, wanakwenda kukutana tena katika dabi ya Kariakoo, wote wakiwa katika timu tofauti. Kwa hiyo ni ndugu ambao wanatenganishwa sasa na mazingira. Andy Bobwa Boyeli miongoni mwa nyota ambao wamempa mchango mkubwa sana ni Joshua Mutale katika kikosi cha Power Dynamos kwenye kufunga magoli. Boyeli kachukua mapasi mengi sana kutoka kwa Mutale katika Ava Yellow. Kwa hiyo ni ndugu ambao wanakwenda kukutana tena katika dabi ya Kariakoo. Bato nyingine hii ya kwetu sisi humu humu ndani, hii ni ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Bwana bwana, hii bato sijui itakuwaje, na maybe ndo tungeweka nambari 1. Kwa nini? Tunapozungumzia quality of fullbacks kwenye nchi yetu tunawazungumzia hawa ma fullbacks wawili, ni ma fullbacks ambao wamekaa kwa muda mrefu katika tasnia ya hayo maeneo, kwa maana maeneo ya ulinzi. Shomari Kapombe fullback wa kulia, Mohamed Hussein fullback wa kushoto, na wamekuwa kama mifano kwamba quality of daraja au standard ya fullback kwa taifa letu ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Ni nyota ambao wana uzoefu wa kutosha kucheza katika viwanja vingi vigumu barani Afrika. Wameshakutana na matimu magumu mengi Afrika, lakini quality yao inawafanya pia kuwepo kwenye kikosi cha Taifa Stars. Yes, ile ya pamoja, lakini hata hii ya CHAN wote wanazima kutokea pembeni. Kwa hiyo ni mafullbacks bora kweli kweli ambao Simba wana feel proud kuwa nao kwa wakati huo. Sasa basi, Mohamed Hussein yuko upande wa pili, kawa kijani na njano, amekwenda upande wa Young Africans. Hawa wanakwenda kukutana direct. Mohamed Hussein akipata nafasi ya kuanza Young Africans, Shomari ni uhakika, lakini Mohamed Hussein inategemea na kocha namna ambavyo ataamua, kwa sababu hayupo naye kwenye pre-season kwa muda mrefu. Maana yake hamjui. Kwa Fadlu, kwa Shomari anamfahamu. Sasa hawa ma fullbacks, Mohamed Hussein anatokea upande wa kushoto, Shomari anatokea upande wa kulia, maana yake watakuwa wanakutana. Sasa nani atakuwa na impact katika mechi? Hawa watu wote wawili wakicheza kwenye timu ya taifa, tulishuhudia Mohamed Hussein alifunga goli katika mechi ya Burkina Faso, vifijo nderemo zilikuwa nyingi na watu wa Yanga wanaona kabisa wana feel proud licha kwamba ni timu ya taifa, lakini Shomari alivyokuja kufunga ilikuwa kama Simba wamesawazisha hivyo. Of course ni timu ya taifa, lakini ilikuwa ni kama Simba wamesawazisha. Watu walifurahi kweli kweli, hususan mashabiki wa Simba. So ni nyota wawili ambao wanakwenda kukutana katika ule upande wa kulia wa Simba, upande wa kushoto wa Young Africans. Itakuwa vipi? Nani ata overlap sana? Nani atamkataza mwenzake asi overlap? Nani atapiga sana mitungi? Nani atatengeneza nafasi? Nani ata assist? Nani atafunga? Tusubiri kuona kwa nyota hawa wawili, miongoni mwa bato ambazo tunazisubiri kwa hamu. Bato nyingine ya sita inamhusu kiungo wa ushambuliaji wa kimataifa wa Ivory Coast Celestin Ecua, yes, dhidi ya Chamou Karaboue. Yes, misimu miwili nyuma, msimu mmoja nyuma, yani ukitoa huu uliopita 2024 25, 23 24 walikutana katika ligi kuu ya Ivory Coast. Chamou Karaboue akiwa na Racing Abidjan na Celestin Ecua akiwa na Zoman walikutana katika ligi ya Ivory Coast, Ligi A. So ni nyota ambao wanafahamiana, haitakuwa mara ya kwanza kukutana hapa ndani ya Bongo katika dabi ya Kariakoo. Dabi ya mwisho au bato ya mwisho ni Ladaki Chasambi, Morris Abraham, yes, dhidi ya Edmund John. Edmund John ni wa Young Africans, Ladaki na Morris ni wa Simba. Ladaki na hao wote watatu wamecheza kikosi cha Serengeti Boys under 17 ile ya mwaka 2019 fainali za AFCON, wote watatu hawa. Lakini Morris Abraham ndo alikuwa captain. Kwa hiyo Edmund John akipata nafasi yoyote ya kucheza katika dabi ya Kariakoo na Morris Abraham akipata nafasi, basi wanakwenda kukutana captain wake, yani Edmund anakwenda kukutana na captain wake katika timu ya vijana ya taifa chini ya umri wa miaka 17. Ladack pia kama atapata nafasi ya kwanza, basi itakuwa na yeye amekutana na atakuwa anacheza na kapteni wake, lakini atakuwa amekutana na Edmund John. Hao wote ni wingers ambao walikuwa na impact kubwa katika kampeni ile ya fainali zile za 2019. So hao ni baadhi ya nyota ambao nimewataja. So hizo ndo bato saba ambazo nimeziainisha na kuzileta kwenu juu ya mazingira haya yatakavyokuwa, kwa maana ya dabi ya Kariakoo, dabi ndani ya dabi, bato saba hizo za ushindani kweli kweli. Tuone mambo yatakuwa vipi siku husika. Kama kuna yoyote ile ambayo unayo unaikumbuka, unaweza ukashare hapo, unaweza ukaiweka ni bato ya nani na nani. Yes, dondosha comment, lakini pia unasubiri kuiona hasa bato ya nani na nani ndani ya hizi saba ambazo nimezitaja: Kante dhidi ya Conte, Conte dhidi ya Nabi Kamara, Boyeli dhidi ya Mutale, Conte dhidi ya Musa Kamara, Kapombe dhidi ya Mohamed Hussein, Celeste Ecua dhidi ya Chamou Karaboue, Ladack Chasambi na Morris Abraham dhidi ya Edmund John. Bato ipi unatamani kuiona kwa ukaribu zaidi na unahisi nani ambaye atashinda katika bato hiyo? Basi usiache kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports na mazuri mengine mengi yanakuja. Yes, and here we go.